Sifa tatu za mwanaume maskini. Mwanaume maskini, maandiko yanasema yukoje? Mhubiri 9:15 maandiko yanasema hivi: basi kulionekana humo mtu maskini mwenye hekima. Sema maskini mwenye hekima. Hii inamaanisha hata uwe na akili namna gani, hata uwe umesoma namna gani, kama una hela, wewe unaitwa maskini mwenye hekima, maskini mwenye akili. Una akili nyingi lakini wewe bado nini? Maskini. Sikiliza hapa, maandiko yanasema basi kulionekana humo mtu maskini mwenye hekima, naye kwa hekima yake. Hapa sasa ni msomi anatumia elimu yake, msomi anatumia akili zake. Anasema naye kwa hekima yake akauokoa ule mji. Huu mji ulikuwa unaangamia, na watu wote katika huu mji hakuna aliyekuwa na ujanja wa kuuokoa, lakini akatokea maskini mmoja fukara, ana bonge la hekima. Kwa hekima yake akakomboa mji uliokuwa unaangamia, haukuangamia tena. Kumbuka ana hekima, ila mfukoni hamna kitu. Maandiko yanasema akauokoa mji ule. Sikiza inayofuata. Lakini hata hivyo, yani pamoja na hayo yote, hapakuwa na mtu yeyote aliyemkumbuka yule maskini, yule mtu maskini. Ndipo niliposema bora hekima kuliko nguvu, walakini hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake yasikilizwi. Sifa tatu za mwanaume maskini. Sifa ya kwanza, mwanaume maskini hakumbukwi hata kwa mema aliyowahi kutenda. According to the Bible, mwanaume maskini hakumbukwi hata kwa mema aliyowahi kuyatenda. Siku maskini ukianza, unafuta yote ya nyuma. Sifa ya pili ya maskini, mwanaume maskini, hekima ya mwanaume maskini hudharauliwa. Elimu ya mwanaume maskini hudharauliwa. Na sifa ya tatu ya mwanaume maskini, maneno ya mwanaume maskini hayasikilizwi, hayana nguvu. Hayana nguvu ya kumwambia mwanamke sitaki ufanye hiki. Hayana nguvu ya kumwambia mwanamke nataka saa 12 huko hapa, sio saa 1. Mke anakuja saa 6. Wewe umemwambia saa 12, yeye saa 6 ndo anaingia usiku. Na akifika swali lake la kwanza anakuuliza, ehe, baba nani? Baba Masanja, watoto wamekula? Umeogesha watoto? Umemtawaza yule? Saa 6 hiyo. Alafu unasimama pale kidume, niambie umetoka wapi? Anakupiga kipepsi, hebu sogea huko, pisha huko. Unamfuata, mama nani, mama nani, unijue, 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 nitakufumua fumua, nitakufumua wewe. Akamwambia unasemaje? Unasemaje? Utanifumua mimi wewe? Utanifumua mimi? Anakusogelea. Fumue. Fumue. Anajileta mpaka usoni kabisa hapa, anifumue. Wewe una nguvu za kufumua? Nifumue sasa. Fumua. Tuna nguvu za kupiga, una mikono eh? Una mikono eh? Unajua kupiga? Haya, piga sasa. Piga. Hiki kinachoongea hapa ni hela. Ni hela. Na hii inachokunyima nguvu wewe ni umaskini. Sio kwamba kweli nguvu za mkononi unazo. Na sio kwamba kumfumua uwezi, unaweza, lakini huku mfukoni hamna kitu. Volume iko chini. Anakusogelea, nifumue. Alafu unamwangalia unasema tu bahati yako. Bahati yako. Unaondoka. Ah, bahati yako nini? Bahati yako nini? Anakufuata, anakusukuma, anakusukuma huko. Una nguvu. Kila kitu umetegemea pale. Kijana mmoja walikuwa wamechumbiana na binti yake, na huyo binti wamekaa kwenye uchumba, wanakaa pamoja, wakagombana. Lakini dada ndo anayefanya kazi, chakula ndo anayefanyia, hela za matumizi kijana anapewa. Walivyogombana akampiga mkwala na kuacha. Kuanzia leo mimi na wewe basi. Usimbabaishe babaishe, wanawake wako wengi. Yule mdada akamwambia tu sawa, Naomba funguo. Naomba funguo za gari. Naomba funguo za gari. Kijana akajiangalia maisha aliyozoea kudrive. Leo hii aanze kukimbizana na bodaboda. Binti anamwambia, naomba funguo. Naona mguu unavyocheza cheza, hizi ni hela ndio zinatingishika huko. Naomba funguo. Kijana akapiga mahesabu akaona. Akamgeukia akamwambia, baby utaniwi. Baby hata utaniwi jamani, nisikutanie mara ushafanya serious. Uko utani tu baby, mimi naweza nikaenda wapi? Nikamwacha la Azizi kama wewe. Mdada naye, bahati yako nijua kweli.